Wanawake zetu. Na hili lasababishwa na nini? Hatukufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuchagua wake ambao kwamba huitwa ni wake. Ya kusemwa ni mingi wakati hakuna. La pili, baada ya kuosha kuwa na mke, kuwa na hili la pili, ili nyumba yako iwe maridadi na nyumba yako kuwa nzuri. Wanazuoni watuambia asayu fi islahi zauja, nenda mbio kwenye kumtengeza mke wako. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Aya hii tuiangalieni kwa kina na upelelezi. Si aya ya kwamba tukienda holini kwanza walishwe waume kisha wake. Si aya, haina maana hiyo, wala haina maana kwamba tukiingia majumbani kwanza wapakuliwe waume, wanawake hawana wasiwasi. La, ni ukawama na usimamizi kwa wanawake. Tuwafundisheni wanawake wetu na wake zetu maadili yaliyo mema. Tusimame kisawasawa tulivyopawa na Mungu ukawama huu. Tulifahamika na Mungu kwamba twaweza. Mbona hakupawa yeye mwanamke kwenye kumpeleka mwanamume? Alipawa mwanamume kwenye kumpeleka mwanamke, baada ya Mola kutambua ya kwamba mume huweza kumpeleka mke. Tuwapelekeni wake zetu, twendeni mbio kwenye kuwatengeza wake zetu. Na njia moja ya kumtengeza mke ni kumsomesha mke. Tuwasomesheni wake zetu. Angalia Aisha radhiallahu anha anasema, neema nisau nisau lansar lam yamnahunna alhaya an yatafaqahna fi din. Neema ya wanawake wa Kianswari haikuwazuia wao haya kwenye kutaka ufahamu katika dini yao. Sisi tuwatoeni wake zetu wakasome dini yao, kama tutoavo kwenda harusini kupamba, hata kama ni usiku tukatoa ruhusa kwenda wakapamba, tuwapelekeni wakasome madarasa, tuwasomesheni dini wake zetu. Wakiwa na dini wake zetu, wakifahamu mambo yao na wakifahamu dini yao, mambo kwetu yatakuwa sahali na shwari. Kwa hivyo sisi twendeni mbio kwenye kuwatengeza wake zetu, na njia moja ni kuwasomesha dini wake zetu. La tatu, wanazuoni wakasema ij'alu buyutakum qibla, jalieni majumba yenu kuwa ni mahali pa kuswali. Jalieni majumba yenu ni mahali pa kuswali. Leo kuna majumba usikitisha hakuswaliwi. Leo kuna majumba usikitisha Qur'ani haisomwi. Leo kuna majumba yasikitisha hakuna adhkari, ni mdundo na mdundiko mwanzo mpaka mwisho. Kingia wewe tu ni disco tu, hakuna adhkari. Ta ukifika kwako hakutambuliki, hakuna nidhamu. Kwa kule kwenye yale majumba yamefanywa kwamba ni majumba siyo ya Kiislamu. Leo kuna jambo la tutatiza sana, haya mambo ya majini majini. Tuchunguze.